Huyo ni mwalimu. Unajua ni vizuri kutembea na mtu ambaye unajua yeye ni nani. Si vizuri tutembee na Pastor Maingi na sijuage yeye ni nani. It is good kutembea na mtu alafu unajua huyu ni nani na nini ambacho kiko ndani yake. Amina. Kwa utaratibu, aste aste, pole pole tu mpaka ndio ingie katika mawazo yetu. Amina. Yaani mwalimu umesema ya kwamba kuna watu wataonea restoration double portion kwa Viusasa. Kama hakuna repentance wataionea Viusasa. Wajua last day nilikuwa naambia watu wa Mungu ya kwamba tumetoka katika mwezi wa grace. The grace after that is double portion. After double portion ni ukamilifu wa Mungu. After ukamilifu wa Mungu mwezi wa 8, maana ndio inaonekanaga ina vita nyingi sana. Inaambiwa ya kwamba ni mwezi wa kukusanya. Ya 9 ni kuzaa. Lakini ya 8 lete pamoja. Lete pamoja. Lakini kabla hajafika hapo, kuna mtu anahitaji double portion. Kuna mtu anahitaji double portion. Either ni baraka, lakini hatusemi mambo ya double. Ati pastor alihubiri mambo ya double sasa ya mafuta ya Mungu na baraka zake. Zile ambazo tunaomba na kile ambacho tunamuitisha, maana yeye anaweza. Lakini neno la Mungu limekuja ya kwamba jambo la kwanza ni sharti uwe mtu ambaye unatubu. Amina. Na wacha nikueleze mtu wa Mungu, ni kuongezea double portion ndiyo tumeambiwa kwamba itakuja, ndio restoration itangulie. Lazima kuwe na roho ya unyenyekevu ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Akanikumbusha injili ambayo nilipatiana kule kwa makina mama Maida kuhusu Elisha akimwambia yule mama alipata mtoto ya kwamba enda miaka 7 jifiche, mpaka wakati miaka 7 iliisha akarudi akarejeshewa vitu zake, hata zile zote zilikuweko akaletewa. Ndaonaga nginya jogoo mundu ende iria agicokia, naona mbuzi ikirudiwa, anamwambia sasa ile mwenyewe rejesha mahali fulani. Si Mungu wa mbinguni aachilie double portion. Si Baba wa majeshi atuonekanie, atupatie double portion ya maombi, atupatie double portion ya uvumilivu, yaani imani ambayo ilikuwa chini aachilie double portion, restoration ya intercessor iweze kurejea katika jina la Yesu. Nimekuwa na maombi yangu ya kuombea mambo ya intercessor katika madhabahu haya. Na wakati nilikuwa naongea na mzee mmoja ambaye yeye ambaye anakalisha madhabahu haya, akaniambia Tuesday hapa kuna watu walilala. Nikamwambia Mungu ni asanti ya kwamba hata wakati Friday tulitoka wengine, mimi nilishinda nikatoka masaa nyingine usiku, kuna wengine waliingia na mwingine aliingia. Nikasikia kwamba katikati ya hiyo wiki Baba Joki amekuja huku amepigana vita usiku akatoka masaa yake. I was so grateful. I was so grateful. Hiyo ndio ilikuwa ombi yangu ya kwamba tunahitaji baraka, tunahitaji baraka, lakini zile baraka zitazingirwa na nini? Nikiona angĩ mararathimwo ingĩ igathiĩ kwa sababu hakuna hata security. Hey, tusimame tuambie Mungu wa mbinguni atusaidie, tutubu dhambi na makosa yetu, tuombe mwalimu aweze kuzidishiwa neema ya neno la Bwana. Tuombe Mungu wa mbinguni atujaze. Tunaweza kutubu. Ni wakati mwema wako. Inamisha uso wako, mwambie Bwana nisaidie ya kwamba natubu dhambi na makosa. Jehova, nimesikia neno lako Bwana. Neno hili Mungu wa mbingu limekuja kwa sababu yangu, maana ninahitaji urejesho ambao unatoka kwako Bwana. Angalia Mungu wa mbinguni, uliona Ayubu na ukasema alikuwa mkamilifu, njia zake zilikuwa thabiti Bwana, na ukasema ya kwamba alijitenga na maovu, yani alikataa kufanya maovu yote Bwana, ili ya kwamba akaweze kufurahisha Baba. Neno lako limekuja Mungu wangu, na ninakuomba Jehova Elohimu ya kwamba ukatusaidie katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Nisaidie Bwana, Ninaomba nisione ya kwamba kama mimi ni mwema sana kuliko wale wengine, nisijione ya kwamba Bwana, ya kwamba mimi ndio nastahili sana kuliko wale wengine. Jehova Bwana wa baraka, kukawa na maombi Bwana wa baraka ya Mfarisayo na mtu mwingine ambaye alikuwa mtoza ushuru. Neno lako lasema mmoja akaenda mbele zako akasema yeye hutoa fungu la kumi, yeye hufanya mambo yote mazuri, Bwana wa baraka. Lakini yule mtoza ushuru, na wakati Farisayo aliomba alisema yeye sio kama mtoza ushuru, alijiona yeye ni mwema, lakini mtoza ushuru alipokuja mbele zako alikuomba akakwambia yeye ni mwenye dhambi, ya kwamba Bwana hajakamilika. Jehova Jire, si ulimuhesabu yeye ni Mungu mwema, si ulihesabu yeye ndiye anastahili. I bow before thee, O God, ya kwamba wewe ni Mungu katika madhabahu yako mapososa. Abba Father, twanyenyekea, twakuinua, tunakutukuza, tunakuomba Jehova ya kwamba wewe ni mwaminifu, uinuliwe na uhimidiwe, uabudiwe sana Bwana. Ninakuomba na kulilia ya kwamba macho yako yatatuonaje siku ya leo unaporejesha Bwana, fanya restoration. Kuna watu wameachilia kazi yako, wameondoka ndio iweze kuharibika, lakini si wewe ni Bwana, umeachilia ujumbe kupitia nabii wako. You are restoring, oh God. May you restore, my Father. Uliondoa Sauli, ukarestore Daudi. Our God and our Father, we know you are able. Achilia restoration. Kuna magari ilikuwa ya watu wako, hapa ingine ilichotwa na madeni. Abba Father, na kuomba, wengine walikuwa wamenunua mashamba. Baba, may you restore this morning, our God and our Father. May you restore your servant in this ministry. May you restore intercessors, oh God. May you restore all vessels, oh my Father, ambazo wameacha kazi yako. My God, I know you are the restorer. You are the restorer, and you have the capacity, ability, the integrity to do above understanding of a human nature. And our God and our Father, may you release double portion of our anointing this morning. Abba Father, achilia, anza kuachilia neema ya maombi, watu kuokoka, kusamehewa dhambi, wamama akimbilie Bwana, wazee wamkimbilie Bwana, wanarika mkimbilie Bwana. You are the restorer, our God, my Father. Store yako Bwana. Ngai wa Ngai ciothe, thamaki mũnene, urimazina mazakataba reko shakataba ya baba rinazaya. Sikiza hii, sikiza hii mtu wa Mungu, sikiza hii ndio tuweze kumalizia. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ananena nami. Why do God be a restorer? Ni kwa sababu ghala yake hakuna adui anaweza ingia. Yeye chochote ambacho anahifadhi hakuna adui anaweza iteka. He is the Lord who restorer. Na yeye anahifadhi. Alimwambia hivi, hata kama ni neno ambalo nimeliandaa nisaidie tu niliguze. Akamwambia Elijah wakati alilala katika chini ya mretemu, aliona ni heri akufe. Mungu akamtumania malaika akamwambia, listen to me Elijah, ya kwamba wewe unataka kufa, nina wengine 7,000 hawajawahi inamia miungu, hawajawahi inamia miungu. Oh my Father, my Master. Pendwa ambao uko hapa, usifanye kazi ya Mungu kwa sababu ya kusukumiliwa. Usifanye tu kwa sababu unafanya, ifanye kwa sababu moyo wako ni msafi na mnyenyekevu mbele za Bwana. Maana God is a restorer. Ana restore magari ya watu, ana restore shamba la watu, ana restore testimony katika madhabahu haya, ana restore intercessor, ana restore givers, ana restore pillars ambao atasimama na kazi yake, maana store yake hakuna adui anaweza vunja. Store ya Mungu hakuna adui anaweza vunja.
Amen.
Ninaona akirestore wa mama wengine hapa, manabii hapa.
Amen. Amen.
Oh my Father, naona wazee wakiongezeka. Ninaona sasa hivi Ark Generation, Bwana akiwafungua katika hali ya ndoa, akirestore imani. Kuna imani iliisha, store yake aliweka tu, aliweka tu, aliweka katika store. Sasa siku mtu dakika 5 tu atadai kitu yake ilienda. Si udai mwashiko wetu wa soko, si uombe tu katika dakika moja, mwambie Mungu nirejeshee, nirejeshee hawa walienda, nirejeshee waliokuwa nasimama na kazi yako Bwana, nirejeshee watu waliokuwa nasimama nami, nirejeshee Bwana wa baraka na uweza, upendo ule Bwana ambao shetani aliiba, ninakuomba ukanirejeshee. Sina aibu kwa sababu ya injili yako Bwana, ninakuomba ukanisaidie, naomba uniwezeshe Bwana.